Serikali ya mkoa wa Arusha itaendelea kutoa ushirikiano kwako na madhehebu mengine katika kutoa huduma hii ya kiroho, lakini hali kadhalika kuweza kuendelea kutoa huduma kwa wananchi ambao sisi tunawaongoza huku serikalini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini inapofika weekend, siku za Jumapili wanakuja kwako. Wakati mnahudumia watu, mkumbuke lile neno alilosema askofu hapa kwamba jamii yetu imekuwa inapitia changamoto kubwa sana, na hususan vijana, ya mabadiliko ya kimaadili, mabadiliko ya tamaduni na mila na mambo kama hayo. Kumekuwa na presha kubwa mno ya mila zingine zisizofaa, taratibu nyingine na tamaduni nyingine kutoka magharibi. Tunaomba mtusaidie, tusaidieni jamii mnazokwenda kuzifundisha, vijana mnaokwenda kuwafundisha, muendelee kuwafundisha maadili mema ya Kitanzania, muendelee kuwafundisha maadili mema ya Kikristo, muendelee kuwakumbusha kwamba wakati tunasubiri kwenda kwenye mji udumuo, lazima hapa tuendelee kuwa na jamii iliyostaarabika na mila zetu na mienendo yetu ile ambayo tunafundishwa makanisani, tunafundishwa kwenye jamii, ni vyema tukazidi kuizingatia.
Sisi ni watu ambao tumefundishwa katika maadili na familia na pia katika makanisa tumefundishwa maadili, na ndio hasa makusudi ya vijana wetu hawa kwamba wakafundishe injili yenye maadili. Injili yenye maadili. Sio injili kama biashara, sio injili kama kutafuta mali, lakini ni injili kwa ajili ya kulinda maadili na watu waweze kuishi kama watu, sio kama wanyama, lakini waishi kama watu na watu wenye heshima. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa na rais wetu kama Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ana mzigo kwa ajili ya maadili ya Mtanzania, na sisi kama kanisa tuna mzigo huo huo wa kufundisha maadili na pia tabia njema, na pia sisi kama watumishi tuonyeshe mfano wa jinsi tunavyoishi, na pia tuweze kuweka mafundisho yawe wazi kwa Watanzania.
Hawa vijana wanakuwa na faida fungamanishi, kwa sababu wao wenyewe tu wakitoka hapa watakuwa wamebadilika kwa kiasi kikubwa kuwa raia wema wa Tanzania. Lakini na huko watakakokwenda wanakwenda kufundisha maadili waliofundishwa hapa. Kwa hiyo wanaenda kuambukiza uzalendo kwa vijana wenzao, na hivyo basi taifa hili litaendelea kuwa na vijana wengi wazalendo walioko tayari kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo ninakushukuru sana Baba Askofu, lakini ninawapongeza na vijana wenyewe kwa kukubali kuja kujifunza na kubakia chuoni na hatimaye leo kuweza kuhitimu. Mheshimiwa Baba Askofu, maandiko matakatifu yanasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 16 kwamba tusiache kutenda mema na kushirikiana vile vitu tulivyo navyo, kwa kuwa dhabihu kama hizo ndizo zinazompendeza Mungu. Mkayashike maelekezo ya mkuu wa chuo ya kueneza Injili yenye maadili, bila kusahau kuangalia namna nzuri ya kuwavusha vijana wa Tanzania, vijana katika jamii mtakayoenda kukutana nayo, katika ombwe kubwa la uvunjifu wa maadili lililoko sasa, lakini na jambo jingine kubwa, kuhifadhi mazingira ya nchi yetu. Hilo nalo ni janga jingine kubwa. Hayo mambo mawili, maadili na mazingira. Ondokeni hapa Misingi hiyo niliyoisema mwanzo, lakini haya ninayoyasema yakawe ni dira ya nyongeza ya namna ambavyo mtakwenda kuinjilisha.